Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Babdeo Miladu Online TV. Ni wasaa mwingine tena tunakutana katika maeneo ya jijini Dar es Salaam tukiwa na crew nzima ya Nasaha Crew ambayo ilituwakilisha nchini Misri, tamasha ambayo lilihusisha mataifa mbalimbali, lakini uwakilishi kutoka nchini Tanzania ulikuwa kwa Nasaha Crew, na leo tumewatembelea baada ya kurejea kutoka safari hiyo. Tuko katika maeneo fulani vya mjini katikati hapa Dar es Salaam wakipata dina fulani, lakini pia ni sehemu ya kujipongeza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya huko walikotoka, na ninao wana Nasaha Crew wote kwa ujumla wao, na hapa nitaanza na mmoja kati yao ambayo ni Muhammad Khamis, aweze kutuelezea tu ni vitu gani ambavyo amekutana navyo huko, changamoto gani, mambo gani ambayo amekutana nayo tofauti na kwetu Tanzania, na vitu kadha wa kadha. Endelea kubaki hapo, utaweza kujua mengi zaidi kutoka Nasaha Crew. Huyo hapa Muhammad Khamis. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala kulli hal.
Huko kukwama kwa sauti ndio mambo ya safari au?
Sio mambo ya safari, msosi
No.
ulikuwa adhim sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiwa umeshiba alafu ukazungumza kidogo, kuna vitu fulani vinajitokeza.
Sawa sawa. Tunafahamu Muhammad Khamis ni mwimbaji mashuhuri sana hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia mwimbaji katika kundi la Nasaha Crew kwa nafasi hiyo pia.
Tayeb.
Na ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia huko nchini Misri ulipokwenda umejifunza nini zaidi katika eneo la uimbaji na waimbaji wengine ambao ulikutana nao kule?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kupata mwaliko adhim wa kimataifa, wa kidunia, na ile ni bahati pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, na sisi tumejitahidi ala kulli hali kufanya kile ambacho Watanzania walikuwa wanakitarajia kukifanya. Na changamoto tulizozikuta kule, kwanza ni kufanya kitu kwa kujiamini. Yaani usiwe unafanya kitu ujiamini. Na jingine umoja. Tumesoma umoja sababu kumbe sisi tunavyokusanyika katika mawalidi zetu mbalimbali, na tukawa tuna wenyewe wanasema kupambana, sijui kuuana. Wenzetu hawako hivyo.
Ndio.
Wenzetu hawako hivyo. Wenzetu wana umoja, wenzetu wana ushirikiano mzuri, na sisi tumejifunza kitu hicho. Tumejifunza kupendana na tumejifunza kuheshimiana katika fani, kwamba mdogo amheshimu mkubwa, mkubwa amheshimu mdogo. Na katika fani hakuna mimi najua kuliko mwingine.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tumevikuta kule, na tumekuta vitu ambavyo hatukujiandaa navyo, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa sisi tumelelewa vizuri na mashehe zetu, mafanani wetu, tukajikuta tunafanya kazi nzuri bila ya kujiandaa na ile kazi. Maana tumejiandaa vingine, tumekwenda kule tukakuta mambo mengine.
Sawa sawa. Kwa nafasi yako wewe kama mwimbaji, ni kitu gani ambacho kilikupa uzito sana wakati uko huko nchini Misri, tofauti na Tanzania unakiona ni chepesi tu, lakini ulipofika huko ukaona kumbe si kama nilivyotoka nayo Tanzania?
Mimi sikuona kitu kizito, kwa sababu vitu vyote karibu nilikuwa na viko ndani ya uwezo wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kila lililokuwa linaletwa mimi tayari lipo kwenye akili yangu.
Kwenye akili yako.
Kwa hiyo nikawa ninafanya tu.
Na mara nyingi tumekuwa tukiwazungumzia waimbaji wakubwa wa nchi za nje huko walipo, wakati tuko sisi huko Tanzania.
Ndio.
Pengine labda baada ya kukutana na baadhi ya waimbaji wakubwa huko, uliona kwamba kile unachokifanya ndivyo kile ulichokuwa kikizungumzia ukiwa ndani ya nchi yako. Mathalan kwa hapo unaweza ukamzungumzia labda Maher Zain kwa ukubwa wake, alafu umekutana naye katika tamasha moja, katika jukwaa moja, alafu ukakutana pengine kumbe ni sawa tu na ni mitandao na vinginevyo.
Hiyo ndio katika ile changamoto nilozungumza mwanzo. Kikubwa ni kuheshimiana na kumuona mwenzio Ni bora, umeshanielewa?
Mm.
Na ubora wake si kama kakuzidi wewe, isipokuwa ile heshima unayompa, lakini utendaji na ufanisi wa kazi ni ule ule.
Mm. Mm. Ule ule.
Sema mitandao ilikuwa inatudanganya danganya, lakini kuta Maher Zain ni mtu ambao wa kawaida kama waimbaji wengine.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu nikikwambia hivyo na maana, sababu ilikuwa inafika mahala tuna kabla ya kwenda jukwaani kuna interview inafanyika chini.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mm.
Yule msimamizi Dr. Intisar Abdul Fattah, yeye alikuwa na akija aji na yani aji na lile ambalo nyinyi mlijiandaa nalo.
Mm. Ndio.
Akija pale anatunga kitu pale pale. Alafu akishatunga kitu ndio changamoto yenyewe. Anakuambieni wewe imba.
Mm.
Sasa katika mazingira ya kawaida wengine wanachemka.
Unachemka sawa sawa.
Lakini walillahi alhamdu sisi Mwenyezi Mungu alitupa nini, alitupa uwezo wa kuweza kuperform vizuri na hatukubabaika na hilo, kwa sababu tulikuwa sijui niseme kitu gani kwamba tumejiandaa, sijui niseme
Mm. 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 Anyway, tulizungumzia tamasha kwa ujumla wake na kwa ukubwa wake. Yapo matamasha machache sana hapa nchini kwetu Tanzania. Ukilinganisha na kule nchini Misri, kuna utofauti gani na kitu gani ambacho tunapaswa pengine Watanzania kufanya kuhakikisha pengine tunakaribia ama kufikia na kuvuka level za kule Misri? Ukizungumzia Tanzania matamasha na kule kwa wenzetu, kuna utofauti gani na kwa ukubwa gani?
Matamasha yanakaribiana kufanana, lakini tofauti kubwa tuliona kule ni ile kwamba tamasha, mtu kama tamasha aliwi la kwako peke yako.
Ndio.
Ili liwe tamasha zuri lazima ushirikishe wenzako.
Mm. Sawa sawa.
Na sisi walillahi alhamdu tushafanya hivyo.
Ndio.
Toka tumeanza sisi tamasha kama Nasaha Crew, hatujafanya tamasha kivyetu vyetu.
Mm.
Tulikuwa tunajaribu kuwashirikisha wenzetu, sema wenzetu ndio wao wanatuangusha.
Mm.
Kwa sababu unaweza kumuita mtu kwa mapenzi na mahaba makubwa, lakini badala yake inakuwa ni mechi, mvutano, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Kuuana, maneno ya mjini hayo.
Mm.
Sasa vitu kama vile wenzetu kule hawana.
Sawa sawa.
Kule kila mtu anataka afanye aonekane kile kipaji chake,
Sawa sawa.
ili dunia ielewe kwamba fulani ni nani.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Lakini sasa hapa unamuita mtu bwana, njoo tushirikiane katika hili. Alafu nikishaenda kule itakuwaje? Alafu nitapewa nini?
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Kule hakuna mambo hayo.
Sawa sawa.
Na mimi natoa wito kwamba tusiwe hivyo, kwamba tujitahidi kuwa na moyo wa kupendana.
Mm. Sawa sawa.
Na hii si jengine bana.
Mm.
Lazima uwe na zuhudi.
Sawa sawa.
Zuhudi ni kumpendelea mwenzio kile ambacho unakipenda wewe ndani ya nafsi yako.
Unakipenda wewe mwenyewe. Sawa sawa.
Na hata kama anafanya mwingine, wewe unasikia raha ndani ya nafsi yako. Ukireki tena usio unaungua, unaumia, unakuwa na hasad.
Mm. Sawa sawa.
Hii ndio zuhudi. Na ukishakuwa namna hiyo, basi huwezi kuchukuzana na mtu wala huwezi kugombana na mtu, na mambo yetu yatakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba tupendane, na tunapokuwa tunawaita, hatuwaiti ili tuje kushindana, tunawaita ili tupambe mambo yetu haya, ili watu wanaotuangalia duniani waone kwamba ala, kumbe Watanzania nao wana umoja katika mambo yao.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Isiwe kila siku na saku ndo Ustazi Koba tu, Ustazi Mohamed Khamis, na sijui umenielewa.
Sawa sawa.
Nao wanaoitwa wakubali kuitikia wito.
Sawa sawa.
Isiwe kila unavyoitwa lazima upewe kitu au lazima ufanye kitu fulani ambacho uwe juu zaidi ya mwingine.
Mm.
Yani jitahidi kwamba ukiitwa ufanye kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu na Mtume watakiridhia.
Na tuna Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, lakini pia tuna Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini wito wako hasa kuandaa matamasha kama haya, japo yana sura ya kidini, lakini pengine yanaweza ikawa ni sababu kubwa ya kuibadilisha na kuikomboa jamii juu ya yale ambayo yanafanyika, kwa sababu tunashuhudia zinaimbwa nashidi za kumsifu Mtume, za kumwelezea Mtume katika mazingira yake, lakini pia za kuikomboa na kuihamasisha jamii. Nini wito wako kwa Baraza Kuu kuandaa vitu kama hivi hapa nchini, ama serikali pia kwa kushirikiana na baraza na Waislamu kwa ujumla kuandaa vitu kama hivi?
Umeniuliza swali zuri na wallahi nilikuwa na kiwa saa ya kutaka kutoa maoni yangu kwa Baraza la Waislamu Tanzania. Uzuri wa baraza letu kuwa tuna mashehe ambao ni mafanani. Nikizungumza mashehe mafanani manake wanaelewa hivi vitu na wanapenda.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo wito wangu mimi kwa baraza kuu au ushauri wangu, wangetujengea kitu cha pamoja. Sizungumzii kwamba watu waue firka zao, hata kule kila mtu anakuwa na firka yake, yani kikundi chake cha kaswida, lakini kuna kuwa na siku maalum kwa mwaka, labda mara moja inaandaliwa tamasha kama vile pale Mnazi Mmoja au Diamond Jubilee, vinachukuliwa vikundi mbalimbali, labda atachukuliwa mtu mmoja, watu watatu watatu katika kila kikundi, alafu kinasukwa kitu kizuri. Umeshanielewa bwana? Wale watu wanaimba kwa pamoja, ndio tulivyoona kule. Kwa pale kwanza wakifanya hivyo wakubwa zetu watatusaidia sisi kuondoa zile chuki zetu ndani ya nafsi kwenye nafsi zetu. Wataondoa zile ghera na kutokupendana, kutokuheshimiana. Kila mmoja ataijua nafasi yake. Kwa sababu mpaka sasa hivi kinachotupa tabu zaidi sisi wanafani wa Tanzania, yani hatuzijui nafasi zetu. Sijui umenielewa bwana. Na wamesema wasemaji kwamba man arifa makanahu faqad naja.
Naam, tayeb.
Nadhani atakuwa Imamu Ali yule. Kwamba mwenye kujitambua huyu ameokoka, hawezi kumdharau mwingine kwa sababu atakaa kwenye position yake.
Sawa sawa.
Hawezi kusema mimi ni zaidi ya fulani. Na tunapokuwa tumefanywa kitu cha hivyo, labda mara ya kwanza, mara ya pili, tutajenga mahusiano fulani ya kupendana.
Sawa sawa.
Na kwa kifupi, yani itaondoa ile matatizo ya maneno maneno kwa wanafani, kudharauliana na hata kusababisha magomvi ndani ya vikundi. Kwa hiyo hichi kitu bwana ni kitu muhimu sana, na waomba sana Baraza Kuu wakifikiria kitu kama hichi, na wala wasihofie, si ni vijana wao, wakituita tutakuja. Tutakuja, tutakaa, watatutuma, tutatumika. Sasa mimi nadhani niishie hapa kwa sababu nikiendelea sana maneno mengi yanasababisha kuharibu jambo.
Sawa sawa. Nikushukuru sana Mohamed Khamis.